Hospitali ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa damu ambapo zaidi ya uniti 70 hadi 80 za damu zinahitajika kwa mwezi ili kukabiliana na changamoto hiyo inayokabili wagonjwa na majeruhi mbalimbali wanaofika hospitalini hapo kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchangiaji damu lililokuwa likisimamiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya WIPAS mkoani Pwani, mganga mkuu wilaya ya Kisarawe Dr. Rajab Risasi amesema hospitali inakabiliwa na changamoto hiyo kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, wakiwemo wajawazito, majeruhi wa ajali za barabarani na hata wale wenye ugonjwa wa selimundo maarufu kama sickle cell.
Kuna uhitaji mkubwa wa damu. Kwa mfano ukiangalia katika hospitali yetu ya wilaya na vituo vyetu vya afya ambavyo karibia viko 7 vinafanya operesheni na changamoto zingine za damu, tunahitaji at least uniti 70 mpaka 80 kwa mwezi. Sasa uniti 70 mpaka 80 kwa mwezi ndio mahitaji. Ingawa katika malengo ya kitaifa sisi tunatakiwa tuchangie uniti 58 kwa mwezi ambazo ni karibia uniti 696 kwa mwaka. Na wahitaji wakubwa wa damu ni wazazi, watu wanaofanyiwa operesheni, watu wenye magonjwa kama sickle cell na pia wakati wa ajali. Maana yake inapotokea wakati wa ajali, ingalau pia mnakuwa hamjajiandaa, lakini mnakuta kuna mahitaji makubwa sana ya damu. Na kingine, Kisarawe kama Kisarawe tuna bahati ya kutibu wagonjwa kutoka mikoa jirani, amini wilaya jirani. Dar es Salaam wanakuja hawa kwetu sometimes kutibiwa, ingawa sisi tunapeleka wagonjwa Dar es Salaam, lakini pia kuna uhitaji mkubwa wa damu. Na ukizingatia sasa hivi tumeongeza wigo wa upasuaji, tumeongeza vituo vya upasuaji.
Naye mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la WIPAS Pwani, Sheikh Haji Sahib, amesema uamuzi wa taasisi yake kuendesha zoezi la uchangiaji damu wilayani Kisarawe ni sehemu ya kuadhimisha kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Hussein, aliyejijengea desturi ya kusaidia jamii.
Leo Dar es Salaam, Kibaha, Kisarawe na Arusha, Tanga, sehemu nyingi sana. Siku ya leo tunaomboleza msiba wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kumkumbuka yeye tunaweka programu moja kusaidia wagonjwa wale wanaohitaji damu. Kwa hivyo hii ni nafasi kubwa sana kwa nafasi ya kutoa Kisarawe. Karibu katika nchi 90 na karibu wanayetoa damu au wanayechangia damu kwa ulimwengu mzima wanafika mpaka lita 40,000. Kwa hivyo karibu nchi 90 zinachangia damu kwa siku ya leo kwa kumkumbuka mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akiongoza mamia ya wananchi wake katika zoezi la uchangiaji damu, mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Dr. Selemani Jafo amewataka wananchi kuwa na moyo wa kujitolea hususan katika uchangiaji damu ili kuokoa maisha ya wengine.
Kinachopatikana katika upande wa damu bado ni kidogo, utoaji wa hiari. Inaonekana asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 ni damu inayochangiwa pale mtu anapokuwa na mgonjwa wake hana namna yoyote. Ina maana utoaji huo sasa unakuwa sio utoaji wa hiari. Utoaji wa hiari ni asilimia 30 pekee. Maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuokoa maisha ya watu. Na hili wadau mbalimbali wa maendeleo na hasa kama wenzetu WIPAS mlivyoamua leo hii kuona kwamba kuna haja ya kufanya katika kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha inafanya juhudi kubwa ya upatikanaji wa damu. Leo kila mtu ikiwezekana, yule ambayo afya inamruhusu hakuna changamoto aweze kuchangia. Aweze kuchangia. Na mimi naanza na mwenyewe kuchangia hapa. Sawa? Sio mbuli kumlomo. Maana unatoka pale unajua hapa niko busy sana, unajua kina.
Zaidi ya watu 200 wamejitokeza katika zoezi hilo la uchangiaji damu ikiwa ni sehemu ya kutambua uhitaji mkubwa unaoikabili hospitali ya Kisarawe. Ahmad Nandonde, Kisarawe Pwani.